Habari na karibu kwenye Life Skills Program. Mimi naitwa Hilda Ngaja. Leo ningependa kuongea zaidi na wazazi pamoja na walezi, na ningependa tuongelee namna gani tunavyoweza kuwajengea watoto wetu uwezo zaidi wa kujiamini. Yes, ni jukumu letu sisi wazazi na walezi kuwajengea watoto wetu uwezo wa kujiamini, hata kama tunawaona wanajiamini sana, bado ni kazi yetu kuendelea kuwafanya wajiamini zaidi na zaidi, ili hata wakiwa wakubwa wakuwe na kiwango hicho hicho cha kujiamini. Tumeshuhudia wasomi na wenye nafasi nzuri kwenye ajira na biashara, lakini linapokuja swala la self confidence inakuwa changamoto. So ni wajibu wetu kuwasaidia sana katika hili watoto wetu. Sio rahisi sana kuwa mtoto, na fikiri sisi wote ni mashahidi wa hili. Ukiwa mtoto changamoto ni nyingi na huwezi kuzitatua mwenyewe, au unafikiria unawezaje kuzitatua. Kumbe wakati unafikiri unaweza kutatua, kumbe ndo unazidi kuharibu. Mtoto hana maamuzi, maamuzi mengi yapo kwa wakubwa wake, wazazi na walimu, wao ndo wanamfanyia maamuzi ya mambo mengi. Kwa hiyo utoto sio kitu rahisi, na watoto wanakumbana na vitu vingi. Kuna masuala ya peer pressure, wale marafiki waliokuwa nao, wanakutana na masuala ya bullying kule mashuleni na majumbani. Wakati mwingine masomo yanakuwa ni magumu na wanafeli mitihani kuna wakati. Tena huku wakijua kwamba kila mtu hasa wazazi wao wanategemea wao wafaulu zaidi ya watoto wengine. Hizo tu ni sababu tosha za kukufanya wewe mzazi na mlezi umjengee mtoto wako uwezo zaidi wa kujiamini kila inapoitwa leo. Neno lako moja tu la kumtia moyo linaweza kufanya jambo kubwa sana kwenye maisha ya mtoto wako. Hivyo basi, mpende mtoto wako. Hiki kinaonekana kuwa ni kitu cha kawaida sana, na kila mzazi anasema mimi nampenda mtoto wangu sana. Upendo ni kitu cha kipekee unachoweza kumpatia mtoto wako na akaongeza uwezo wake wa kujiamini kwa kiasi kikubwa mno. Hayupo asiyempenda mtoto wake, lakini mtoto anahitaji kujua kuwa anakubalika na kupendwa kuanzia kwenye familia yake. Hapa mara nyingi wazazi kuna makosa madogo madogo tunafanya. Mara nyingi tunawapuuza. Mtoto anakuambia kitu, wewe uko kwenye mawazo yako, upo kwenye social medias, haumsikilizi, unampuuza, au kuna wakati mwingine anakuwa na feelings, unazipuuza zile feelings ukijua kwamba zitakuisha tu. Hayo yote ni makosa madogo madogo ambayo wazazi tunayafanya, na wazazi makosa hayo tunayoyafanya yanapunguza confidence na kule kujiamini kwa watoto wetu. Lakini vile vile kuna wakati tunawafokea au tunagombana sisi wazazi mbele yao, na kuna wakati tunazishusha hasira zetu kwao. Haya ni makosa ambayo tunayafanya bila kujua wakati mwingine. Tukifanikiwa hapa, tunakuwa tumeweka msingi mzuri wa kujiamini kwa watoto wetu leo na kesho. Mfundishe kujipenda yeye mwenyewe. Kwanza kwa kujipenda wewe mwenyewe mzazi na kupendana na mwenza wako kabla haujamwambia yeye kuwa ajipende. Mwachie nafasi ya kujifunza kwa mfano wenu nyinyi wazazi wake. Kuwa wazi ukifanikiwa kufanya kitu kwenye maisha, jipongeze mbele yao na uambie kwa nini unajipongeza. Mfano, umepandishwa cheo kazini au umefanya mauzo makubwa zaidi kwenye biashara yako. Ni lazima watoto wako wajue na wakuone unavyojifurahia mafanikio yako na ujipongeze pamoja nao. Usiwaache. Hiyo busara, wao wanasikia umepandishwa cheo, halafu umepiga tu simu nyumbani, lakini ukitoka kazini unaenda moja kwa moja kwa marafiki zako. Unarudi late, umelewa, umechoka, haupati nafasi ya kusherehekea na watoto wako. Hawataiona thamani yao kwako, hivyo kuwashushia kujiamini, kwani watajiona wao sio muhimu kwako kama marafiki zako. Waambie ni njia gani umetumia kupata mafanikio hayo na wao wawezeje kutumia njia hizo kuanzia kwenye masomo yao. Hayo yote yanawezekana. Tukiweza kuwajengea watoto wetu uwezo huo, basi tunawaongezea watoto wetu kujiamini zaidi na zaidi, na watajiona kukubalika na hawataona aibu kujaribu kufanya mambo mbalimbali. Pia wajengee kujitegemea. Watoto wanaofundishwa kujitegemea mapema hawaogopi kujaribu wala hawaogopi kufeli. Tengeneza mazingira yatakayowawezesha kujifanyia mambo yao wenyewe.
Sio kila kitu afanyiwe na msaidizi wa kazi au wewe mzazi. Hata kama akiwa ni mtoto mdogo, mtoto wa miaka 3, kuna vitu vidogo vidogo ambavyo anaweza kuvifanya kwa kujitegemea yeye mwenyewe, basi aachiwe afanye. Cha muhimu, hakikisha mazingira ni salama kwake, hakikisha umetoa mwongozo wa kutosha, na pia akuone wewe ukifanya kwanza. Usiseme mtoto atandike kitanda wakati wewe kitanda unatandikiwa. Usiseme mtoto afue nguo zake mwenyewe wakati wewe hajakuona ukifua. Kama unataka kumfundisha mtoto wako wa kiume kupika, sio mbaya mtoto wa kiume akimuona na baba yake siku moja anapika, atapata moyo na kujiamini kuwa hata baba yake anapika. Kwa hiyo hata mtoto wa kiume anaweza akapika. Kumfanya ajaribu kufanya vitu vipya kila mara kutamfanya asiogope hata akiwa mkubwa. Na hivyo basi, hivyo ndio ambavyo tunaweza taratibu tunamjengea mtoto wetu kujiamini. Bila kusahau kutengeneza sheria za familia na uishi ndani ya hizo sheria. Kama unasema kwa siku watoto watakaa kwenye televisheni masaa 3, iwe kweli masaa 3 kila siku, na hayo masaa mengine yawe kwa vitu vingine. Isiwe leo unakemea, kesho uko kawaida. Hili halitamjenga mtoto na unaweza kumchanganya asijue kipi kinahitajika na kipi hakihitajiki, kipi ni sawa na kipi si sawa. Akishachanganyikiwa hivyo hatojiamini, maana kile atakachofanya atakuwa kama anajaribu na hatakuwa na uhakika nacho. Hilo tayari ni tatizo. Akiwa hana uhakika wa kile ambacho anakifanya, moja kwa moja itampunguzia kujiamini, kwa sababu ili uweze kujiamini ni lazima uwe na uhakika kwamba mimi nimeambiwa hiki ni sahihi, basi hicho ni sahihi, hiki ni wrong, hicho ni wrong. Itamfanya mtoto wako aweze kujiamini na ataweza kusema mbele na kusema kwamba akakemea kwamba hiki sicho sawa, akapongeza na kusema kwamba hiki ni sawa. Itamsaidia yeye kwenye ulimwengu wake wa maisha yake ya utoto, lakini kwenye ulimwengu wake wa maisha ya ukubwa pia. Akija kuwa kazini, akija kuwa kwenye biashara zake, kwenye kampuni yake, atajua. Akija kuwa na familia yake pia, atakuja kujua kwamba hiki ni sahihi na hiki sio sahihi. Kitu kingine, mfundishe mtoto wako relationship skills. Oh yes, mahusiano. Kujiamini kwenye mahusiano kunampa mtoto wako uwezo mkubwa sana wa kujiamini yeye mwenyewe na mambo yake anayofanya. Lakini tukumbuke kwamba msingi mkubwa wa mahusiano unajengwa na mahusiano ya baba na mama nyumbani, halafu mahusiano ya wazazi kwa watoto wao. Huo ndo msingi wa kwanza wa mahusiano. Mkianza nyie nyumbani, mtoto atakuwa na hakika kabisa na mahusiano na marafiki zake, mahusiano yake binafsi. Si mbaya kumfundisha mtoto jinsi ya kusolve matatizo kama ugomvi kati yake na marafiki zake yeye mwenyewe, kuliko wazazi kuenda kugombana na wazazi wengine kwa kitu ambacho watoto wangeweza kujengwa na kusolve wao wenyewe. Mtoto akiona wazazi wake wanapendana, wazazi wake wako katika hali nzuri, wanaongea, wanajadili, kuna wakati wanapishana kidogo halafu wanaweka sawa, maisha yanaendelea. Unamjengea mtoto wako kujiamini. Hakuna kitu ambacho kinawaumiza vijana wengi kwa sasa hivi kama kushindwa kuhandle mahusiano, relationships. Wanashindwa kwa sababu hawana role model. Wewe mzazi, hebu kuwa role model kwa mtoto wako, wewe na mwenza wako. Hakikisheni kwamba mna mahusiano ambayo mtoto wako hata akienda hivi sehemu, akiona hiki anachofanyiwa sio sawa, aseme hiki sikukiona kwa wazazi wangu, hiki hakijai kutokea kwenye maisha yangu ya utoto. Kwa hiyo inamjengea kwamba hiki anachokifanya kwa mwenza wake ni sahihi. Usimtake mtoto akija kuolewa awe mtumwa wa mahusiano, bali afurahie mahusiano, aweze kutengeneza na marafiki zake, aweze kuwa na mahusiano ya kwake binafsi na mahusiano na watu wengine. Remember, a confident child demonstrates self-trust in his or her abilities. Ni wajibu wetu sisi wazazi kuwajengea watoto wetu uwezo wa kujiamini ili basi waweze kuutumia uwezo huo wakiwa wadogo mpaka watakapokuwa watu wazima. Usisahau tuna darasa la online life skills program. Tafadhali muandikishe mtoto wako kwa namba 0765 670 746. Hapa tunaongea na watoto kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa na tunawafundisha mada mbalimbali za maisha. Kwa hiyo msajili mtoto wako sasa. Subscribe kwenye YouTube channel yetu Raising Up Friendship, lakini vile vile share link na bonyeza kengele hapo pembeni itakao kuwezesha kupata vitu ambavyo tunaviweka kila mara. Mimi ni Hilda Ngaja, basi tutakutana wakati mwingine.